Bodi ya Ligi Tanzania imelaani vikali kitendo cha mashabiki wa Yanga kuwapiga na kuwafanyia fujo mashabiki wa Simba katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Mtibwa Sugar na Yanga uliochezwa jana uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro. Ofisa mtendaji mkuu wa bodi hiyo Almas Kasongo amesema mbali na kulaani, wanajipanga kuchukua hatua kali dhidi ya wahusika ikiwemo kuwashtaki katika vyombo vya dola.
Tumeshaanza kuchukua hatua kama ofisi kwa kuandikia barua vyombo vya ulinzi na usalama na kupeleka hizo klipu zao kwa wale ambao walionekana wanafanya hizo vurugu, ili hatua zaidi ziweze kuchukuliwa mbali na hatua hizi tutakazochukua sisi kwa mujibu wa kanuni zetu na sheria ambazo tunazo. Unaweza ukaona jambo la kupigana ni jambo la jinai moja kwa moja, kumpiga mtu ni jambo la kijinai moja kwa moja, na sheria za nchi zinazungumza jambo la kijinai, mtu anatakiwa ashtakiwe ama awajibike katika mazingira gani. Kwa hiyo hatua ya kwanza ambayo iko ndani ya uwezo wetu sisi ni kwa mujibu wa kanuni zetu tutachukua hatua, na tumeshaanza kuchukua hatua. Nafikiri katika siku hizi mbili tutakuwa na kikao hicho cha kamati ya usimamizi na uendeshaji. Hiyo klipu itawasilishwa katika hicho kikao, wajumbe wataijadili na kutolea maamuzi. Lakini kama hiyo haitoshi, pia tunawaandikia tutaviandikia vyombo vya ulinzi na usalama kuweza kuomba sasa wale wote waliohusika katika hilo, hatua gani wenzetu wanaweza kutusaidia ili katika kuhakikisha kwamba tunakomesha hivi vitendo vya kihuni, tunakomesha hivi vitendo visivyo vya kiungwana.